Ni miti ya miaka mingi na mara nyingi huwa inavumilia hali zote. Mkuyu pia hutumika katika watu kuwapandisha cheo. Pale utapochukua simbi 8, pesa nyeupe, udi 8, hiyo vitu vyote ukavizungusha katika mti wa mkuyu huku ukiwa umevaa kanzu na kilemba. Basi kuna mazingira ambayo utayafanya ukielekea kaskazini, mashariki, magharibi, na dawa ile ukiichukua kwa yale magome utayatumia na utakuwa na cheo kikubwa zaidi. Njia nyingine ya kupanda cheo kwa mkuyu, unaweza ukachukua vitu vyako vya mwili kama vile kucha, nywele, nywele za chini, nyuzi za nguo, jina, kisha panda juu ya mti wa mkuyu, toboa kishimo katika ule mti, kisha ingiza vitu vyako. Baada ya kuingiza vitu vyako, kuna dua utaisema. Ukishaisema ile dua mara 70, kisha baada ya hapo tumbukiza hivyo vitu katika kishimo, na baada ya muda fulani patajifunika na hivyo vitu vitaingia ndani. Basi ina maana kwamba ule mti ukiwa mkubwa unapanuka kila siku, nawe pia Mwenyezi Mungu atakujalia utakuwa na kinga kubwa na atakujalia utakuwa na cheo kikubwa. Lakini pia mti huu unatumika zaidi katika kinga pale ambapo utautumia mti huu. Kuna namna ambayo unautumia mti huu unakuwa na kinga imara zaidi, kinga madhubuti. Mti huu ni mti ambao unatibu maradhi mengi. Mimi leo nielezee namna ya mti huu unavyotibu maradhi ama matatizo ya mkojo mchafu, yaani UTI. UTI inatibiwa na magome ya mkuyu kama ifuatavyo. Chukua magome ya mkuyu, changanya na mizizi ya mkuyu pamoja na magome ya mwembe pamoja na majani ya mzambalawi, chemsha pamoja na utakuwa unakunywa 1 mara 3. Ina maana asubuhi, mchana na jioni, katika kikombe kimoja cha mchanganyiko wa dawa hiyo. Hakika UTI itapona kabisa. Hizi ni dawa. Habari za mti wa mkuyu. Mkuyu una mambo mengi sana, ambapo nikiyasimulia nina uwezo wa kujaza vitabu hata 5, maana Mwenyezi Mungu ameupa mti huu kazi nyingi sana hapa duniani. Kama utapenda kujua miti mbalimbali, kujua maajabu ya miti mbalimbali, kujua habari za mambo mbalimbali, basi usisite kuendelea kunifuatilia katika masomo yangu ya WhatsApp, masomo yangu ya mitandao mbalimbali. Na usikose group letu la WhatsApp ukajifunza mengi na ukauliza maswali mengi. Naitwa Dr. Magumba, tuko pamoja.